Radio Zaidi Radio.
10 dakika ni 15 of course na katika awamu ya pili dada Maisha Sherehe Friday. I go by the name The Talk, niita Wycliffe Okumu hapa.
NzulaMakosi, it's Maisha Sherehe Friday.
Oh yes sir. Kama ilivyo desturi.
And you know on Fridays tuko na mgeni ndani ya studio.
Bila shaka ambaye tayari kishafika na amefika on time, by the way.
Amefika on time.
On time.
Unajua kuna watu they don't play with their time. Si ndio?
Absolutely.
They respect time, eh?
Yeah. Na alikuwa anatuambia kati ya mama na baba amechukua hii tabia kutoka kwa nani?
Si ndio?
Observing time. Oh yes.
Ama ni uchumi.
Ama ni uchumi.
Don't joke. Lakini kwanza
Studio kama nilivyosema awali, of course ni NzulaNaOkumu, DJ Genius kwenye 1 and 2s, na mgeni wetu ndani ya studio leo tuko na Eugene Mbugua ambaye yupo ndani ya studio leo.
Yes.
Tuzungumze mambo mengi sana na I understand kwamba Eugene ni mwanafilamu, anatengeneza filamu bila shaka, sio?
Naam.
Lakini pia 2016 2017 najua kwamba hapo ndio labda ulianza sasa kusumbua sana, lakini before tuende huko, karibu sana ndani ya Radio Maisha.
Asante, asante sana Okumu.
Oh yes.
Asante.
Mbali na kuwa mwanafilamu,
Naam.
Oh yes.
what else do you do? Ama ni filamu tu?
Mimi ni entrepreneur, mimi ni mwanabiashara primarily
Ehe.
Yeah.
na I'm an entrepreneur kwa entertainment industry in general.
Yes.
So niko na kampuni inaitwa DNR Studios. Tuna produce TV shows nyingi sana.
Yeah.
Tuanze na kipindi yetu ya kwanza ilikuwa inaitwa Young Rich.
Yeah.
Tuko na Get in the Kitchen, Friends of Kenya ambayo ilikuwa hapa kwenye KTN.
Yes.
Our Perfect Wedding, Our Fifth Anniversary, Wende kwa kina Bing Bahati, Soul Family na Sauti Sol, This Love na Wahuna Nameless, nasikia mpaka naishiwa na
Nasikia CV.
Bro.
Sijamaliza,
Hey.
Hebu
niko nusu.
Na bado.
tulia kwanza. Kwanza tulia. Wacha kurap bwana.
Hey. Eish.
Wacha niseme niko na Real Housewives of Nairobi.
Wacha. Hizo zote tulikuwa tunataja. Hebu kwanza tuanze Eugene. Ni wakati gani? I mean, ulianza, when did you start being a filmmaker?
Kazi ya TV nilianza nikiwa right nilipomaliza high school. Ni mwaka 2009.
Yeah.
One of my cousins alikuwa ni filmmaker, alikuwa soundman, wale wanashikilia boom hivi juu.
Yes.
So akanipeleka pale nikakuwa extra kwa kipindi Inspector Mwala.
Ulikuwa boom swinger?
Yeah, nilikuwa extra, wale nilikuwa na act kama pale mwanafunzi alitoroka shule na shikwa na inspector.
Extra.
Yes.
Nikatoka hapo nikaenda nikakuwa boom swinger, ile kipindi inaitwa Machachari, mnakumbuka ile watoto hivi?
Ehe. Ulikuwa unabeba boom?
Yes.
Nilikuwa baba boom hivi. Alafu
Hey.
Unabeba songa?
ile ni kazi haina asante, unashikilia hiyo boom 12 hours na
Yeah.
Kwanza
upati muscles.
Aki. My goodness, because it's weight, haina weight.
Ni kulia tu, haina weight, ni
Ni kulia tu.
yeah.
kulia tu. After hapo nikafanya odd jobs hapa na pale, alafu nikapata kipindi changu cha kwanza, Young Rich mwaka wa 2013.
Ndo ukaproduce mwenyewe.
No.
Yeah, my first yangu, yenye ni yangu.
Yako mwenyewe, yeah.
Nimeproduce watu wengine, but yenye ni yangu.
Yes. Sasa hii ni that was our first child katika film industry.
So it was your own product. Wow.
Umesema immediately after form 4 ulianza kufanya hii story. I mean, au kwenda labda college kuisomea kabisa kabisa like a course hivi?
No. Nilienda hapo katikati nilienda. So after 2009 nilipofanya fanya hapo hizo kazi za Inspector Mwala wapi wapi, nikajua kwamba hiyo ndio kazi nataka kufanya, nikaenda nikajoin USIU, nikafanya TV production ambayo ni journalism really.
Yes.
Yeah.
So nimesomea shuleni.
Now, were you passionate about movies? Ama inaanza aje ndo mtu awe filmmaker? How does it start?
In my case, wacha niseme ukweli ni umaskini. So, ni kazi ya kwanza niliyopata, nikajua hapa lazima hii ndio opportunity nimepata, nikakimbia nayo.
Yeah, it was the opportunity that presented itself.
Haikuwa kitu ambacho wewe ulikuwa unawazia kabisa kufanya?
Ama unatamani, unasema, eh?
Au yani ulikuwa unatamani kwamba mimi nataka kuwa filmmaker?
Nilikuwa nataka kuwa lawyer nikiwa kijana.
You wanted to be a lawyer.
Nilikuwa naona zile vipindi Suits, Boston Legal, naona ala.
Yeah.
Lakini nikaenda kotini za Kenya. Kajua ala, sio the same thing.
Siwezi hack.
So opportunity niliyopata ndio nilikimbia nayo, lakini passion ilifuata.
Yeah.
Sasa naweza sema napenda sana kazi ninayofanya, so passion ilifuata.
Yeah.
Na ukianza hii Young Rich, ulikuwa unajua kwamba siku moja itakuwa kitu kikubwa? Because mimi nakujua from Young Rich, eh? Ulikuwa unaazimia kwamba siku moja itakuwa this big thing ambayo ndo ilizalisha kila kitu?
Unajua ukiwa na idea yoyote kwa kichwa yako ya initially unaona ni kama itakufanya ukuwe billionaire.
Ehe.
Alafu reality of course inaingia kidogo.
Yeah, inaanza kuit.
Yeah.
So nilipotengeneza idea Young Rich, kwanza initially kwanza nilianzia hapo na kudhani nitakuwa billionaire.
Yeah.
Alafu nikaenda nikanock kwa milango na kuja hata hapa KTN.
Yeah.
Wakajua watu wako na pesa.
Niangalie hivi, anaona ni kijana ako na miaka 19, anakuja kutuambia nini hapa? Amevaa slippers.
Yeah.
So unaanza kunock knock. Sikuuza hiyo kipindi for almost 3 years. So nilikuwa hata nimeachana nayo.
Wow. Yeah.
Ulikuwa I mean, response ilikuwa ni gani wakati ulikuwa unabishabisha katika maybe media houses?
Media houses.
Yes, response ilikuwa ni gani?
Unajua hata, labda nilete kwenyu hata sasa, kwa sasa hivi kijana mdogo amekuja hapa kwako ako na passion.
Yeah.
Saa zingine tu ajui kile anafanya. So genuinely tu unamwambia enda fanya fanya vitu zingine, una experience gani alafu ukuje.
Yeah. And then urudi. Yeah.
Yes.
So hiyo ndio ilikuwa experience yangu pia. Ilikuwa kweli sijulikani, ilikuwa sijafanya kitu yote ya maana before.
Yeah. Yeah.
So it took hizo miaka 3 kwenda kufanya kazi zingine kwa watu wengine ndio hadi nikakuja sasa nikakuwa ni kuna some seriousness.
Yeah.
Alafu pia unajua pia kuna large degree ya Ya utahitaji luck. Ile so long as unajaribu kitu, mtu mmoja ataona tu aangalie after miaka 3 akupea hiyo chance.
Yeah, bahati tu. Yeah.
So ilikuwa ngumu, but sio ngumu necessarily ati kwangu, ni ile tu ni journey ya career ya mtu yoyote.
Yes, sure. Yeah. Milango haikuwa inafunguka rahisi hivyo.
But ukiwa mchanga, 18 19, experience gani unayo?
Yeah.
Hakuna kazi umefanya, so si ati wakufungie kwa ubaya.
Yeah. So from Young Rich ndo sasa ukazalisha kampuni yako mwenyewe.
Naam, na hata kampuni yangu kwa muda mrefu ilikuwa inaitwa Young Rich TV kwa sababu ilikuwa imenamiwa after hiyo program ya kwanza.
Yeah, the program.
Yeah.
Hapo ndio sasa unaanza kujua invoicing ni nini, unajua contract inamaanisha nini. Alafu Young Rich ikakuja ika blow up wakati ule. Ilikuwa amongst vipindi za kwanza kufika a million views on YouTube wakati ule. Na ni kwa sababu tulikuwa tuna declare net worth hapo tata tata, na pesa ngapi? Wenyewe wengi walidanganya, wengi walidanganya.
Mabilionea. How did it feel, to interact with people who had money at that time? Eh?
It felt nice, but it felt even better mimi mwenyewe nilipoanza kupata mamilioni.
Yeah. Eh. Yes.
Pale
Yeah, now, when you join the league, by the way,
Ukasema kumbe I'm also a Young Rich.
nikajoin ligi yenyewe.
Yeah.
Na Eugene, mtu atakuwa anajiuliza kwamba wazo la title ya Young Rich ilikuwa imetokana na nini?
Yeah.
What was the idea behind it?
Nikiwa bado nikiwa university pale na nikifanya hizi odd jobs, nilikuwa nafunza shule wanafunzi wa primary school pale Makini.
Yeah. Yeah.
Nawafunza basic film na ile tu vitu nimetoa Wikipedia.
Yeah.
So wakati ule sikuwa na fare ya kutosha ya kutoka mahali nilikuwa naishi Roysambu kufika Ngong Road. So mara mingi nilikuwa nashuka town, natembea all the way mpaka Ngong Road.
All the way.
Haikuwa si mbali vile wakati ule. You're just doing what you have to do.
Yeah.
Yeah.
Now when I look back ndio inakaa ngumu, but wakati ule haikuwa
Hey, ni mbali.
Yeah.
ngumu.
Yeah.
Yeah, sure.
So nikaanza kupita mashortcut kule Kilimani, wapi wapi, naangalia hapa naona gate zinafunguliwa, BMW inaingia.
Yeah.
Naona huyu jamaa si mzee. Alafu mimi nilikuwa nimetoka kwa umaskini. So naangalia shangaa watu ni akina nani.
Yeah.
Yeah.
Umetoa pesa wapi?
Alafu nikaanza kuwa na obsession ya kwamba hawa watu si wazee.
Yeah.
Hawa watu ni vijana. Na hapo ndio idea ya Young Rich ilipotoka, nikaandika how are they becoming rich while they are young.
Yeah.
Yeah.
Wana afford aje hizi ma BMW na hizi ma Mercedes.
Yeah.
So hapo ndio notion ilitoka, na nilikuwa nataka juu pia mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuwa young rich.
Yeah, Young Rich.
Ulikuwa Young Rich.
At what age did you make your first million?
So yeah, that was the thing. I made my first million at the age of 22.
At 22.
Sasa nimezeeka sasa, nataka 35 sasa.
At 22.
Na at 22, Eugene, na sisi ni vijana na huwa tunaelewa. Unajua kijana wakati anashika pesa kuna vitu viwili huwaga vinakuja haraka sana. Jambo la kwanza unataka kupiga sherehe, jambo la pili sasa kila mwanamke mrembo una feel kwamba anafaa kuwa wako.
Wanawake. Nasema, I can afford to take her out.
I can afford this lady, I can afford this lifestyle.
Yeah.
How did you handle your first 1 million at the age of 22?
Nilipitia zote, nilipitia zote.
Na ulipitia?
Hakuna hiyo, hakuna, ni ngumu sana kuponea.
Ulioshwa? Na ulioshwa?
Kuoshwa si kuoshwa, but of course kuna ile excitement ya kwanza. Kwanza mimi nilipopata milioni yangu ya nilipolipwa ya kwanza, watu wengi watakwambia kibiashara ya kwamba haikuangi as rosy as you imagine.
Yeah. Ya kwanza.
Yeah.
Yeah.
Because utafanya kazi kwanza, uende usubmit kazi, uinvoice, ungoje ulipwe, na unajua Kenya kulipa after
Yeah.
Yeah.
sijui miezi 3
Yes,
Yeah.
4, na lazima uendelee kusupply.
yes.
So by the time milioni ya kwanza ilikuwa inaingia kwa account, nilikuwa deni ya karibu milioni 2. But so unaona umeingia cycle ya ku earn mamilioni.
Umeingia kwa system.
Yeah. Yes.
Yeah.
So sasa inakuwa about ni kurun kampuni. But milioni yangu ya kwanza nilipiga sherehe kupiga sherehe.
Hey.
Nikahamia kwa apartment pale Ngong Road.
Ehe. Wewe ukakuwa karibu na the who is who.
Lifestyle ikabadilika.
Nikatukanana kule mtandaoni.
I did that was like Young Rich, was it?
Eh?
That was Young Rich.
Kabisa.
Alafu nikanunua Demio after hapo. Ndio maisha ikapanda panda tu.
Ukaanza ukaacha kutembea, sasa uko na gari.
Yeah, kuna Motini.
My goodness, hii story ya Eugene kama haita kuinspire, sijui ni nini itakuinspire.
Yes.
At 22 he made this first million na amekuwa kwenye industry na anafanya kazi nzuri sana katika muda usio mrefu.
Absolutely, by the way. Oh yeah.
Kama una maswali, we jua tu yatajibiwa yote, but in the meantime,
Yeah. Oh yes. Na tuko na mgeni wetu ndani ya studio Eugene Mbugua ambaye anasema kwamba mazee amekuwa passionate about film making, kitu ambacho awali ungemwambia atafanya angeamini.
yes. Angeamini, aliangukia.
Yeye alikuwa anataka kuwa wakili kule wafunge funge watu.
Alafu akarealize kumbe hapa ndio kuna pesa.
Bro, let me ask you, Eugene. Now that umekuwa it's more than, it's like 15
15 years, 15 16, yeah.
15 years.
16 years right now. I mean, are you now okay kwamba wow, hii ndio sasa kitu mimi I'm here, nimefika and I'm not thinking about anything else?
Siwezi sema hivyo kwa sababu I'm a very ambitious person.
Yeah.
Na pia once you realize unajua ile kuishi mingi ndio kujua mengi.
Yeah, kweli kweli.
Kwa hivyo unaingia room zingine unapata ala, wanafanya hivyo kumbe.
Yeah. Yeah.
So siwezi sema ya kwamba hapa ndio nitamalizia, but for now najua ya kwamba because already in my genre mimi ndio number one hapa, mimi na kampuni yangu Kenya.
Yes. Yeah.
Yeah.
Na ile team tunafanya kazi pale.
Yeah.
So we hope to kuendelea kufanya hiyo kazi, but pia tuna macho kwingine.
Yeah. Yeah.
Lakini nimenotice unapenda kufanya sana Reality shows wala si filamu ama vipindi.
Yes.
Mbona uliamua kuchukua hiyo line?
Tuseme kwamba tu like many things kwa maisha yangu, hiyo ndio opportunity iliyokuwa muda ule. Alafu tukaifanya vizuri sana. Hiyo genre inaitwa unscripted.
Unscripted,
So ni both reality, documentary and all genres that are not scripted. So hiyo ndio imekuwa specialty yetu. But kwa sasa alafu unajua pia there's a lot to be said about doing the same thing over and over and specializing, because you become very good at
Yeah, over and over again, yeah.
You perfect.
it. Yeah. So alafu watu wengi hawaelewi hiyo kwamba to be an expert unahitaji kufanya kitu kwa muda mrefu.
Yeah, absolutely.
Yes, exactly.
And then once you've mastered hiyo, ndio unaanza kuangalia kwingine. So sasa tunasema we are about to get into scripted television as well.
Umesema unscripted. So you want to tell me hizi reality shows you don't tell someone, "Ai, ukifika hapo we sasa mzabe kofi ama kimbia"?
Ama lia.
Especially hizi zenye unaona kwamba kama hii ya Young Moms or something.
Mommy Club.
Mommy Club, yeah.
Mommy Club, Mommy Club, eh? It's not scripted at all. Auambii leta ka controversy, hebu sema huyu hana nyumba yake ni mbaya, nyumba yake imechapa.
Hatu script za kidogo. Kuna reality show ambazo za script. Sisi we pride ourselves, na unaangalia kazi yetu unaiona ni safi. We pride ourselves in the quality of our work. Kile naweza kuambia kwamba ni it's what we call directed and edited, lakini sio scripted. I feel like watu mara mingi wanauliza the wrong question. So the concept ya reality TV ni ukichagua cast members wako vizuri, that's where majority of the work iko. Ukishawachagua vizuri na unachagua watu ambao wako na story, watu ambao wako na ni wa very expressive wenyewe, ni watu ambao waogopi kuambiwa, kusemwa.
Kusemwa, waogopi kusemwa.
So ukishachagua hao watu na waweke kwa condition ambao wanakutana kila siku, the content will happen by itself. Once that happens, what we do is we direct ya kwamba tunajua huyu, tukisign kama ni wewe, tunajua hapa ni hizi ndio storylines we are pursuing. And then afterwards, the thing to understand about reality TV is what is left out, kwa sababu kwa maisha ya mtu yoyote, tukikufuata leo na kamera for 9 hours, utapata tu kutakuwa dakika 10 ndio kutakuwa na maneno. So vile, the magic of reality TV ni the other 8 hours yenye umeacha nje. So it's edited and directed but not scripted.
Na Eugene, mtu atajiuliza hizi idea, how do you come up with these ideas? Huwa zinatoka wapi?
So kwa hivyo vipindi zote tumefanya ni zaidi ya 20. Kuna zenye ambazo sisi ndo tumetengeneza. So those concepts zimetoka kwa creativity yetu. Na ukiangalia pale, we follow the culture. So tukiangalia mwaka huu tunajua Sauti Sol wameshika kabisa. That's the story we'll make. Tukiona wakati ule Betty Kyallo ako na 5 million followers na mnafuata maisha yake yote kila mahali, tunajua kwamba mnataka kuona maneno kama hayo. Tukiangalia ya kwamba there's nobody who's documenting traditional food, tunatengeneza kipindi kama Foods of Kenya. Tunafuata culture na needs za audiences. But pia kuna vipindi mingi ambazo sio zetu. Tunapewa kazi na watu wengine kama Real Housewives of Nairobi, for instance. Ni a big format inaoniwa na NBC Universal. Wamekuja hapo, wametuamini sisi tuiproduce on their behalf.
Yeah, sure. That means kwamba kazi yenu imepokelewa sana.
Lakini kwa kila kazi huwa kuna changamoto. So ni kitu gani ambacho labda wewe unaona ni kama challenge kubwa sana in the line of your work?
I think kila mtu mwenye ako kwa media sasa hivi atakwambia ya kwamba si wote tumeyumba yumba kidogo. Na it's because of changing consumer habits. Yani tangu internet ingie, we are competing for eyeballs and ears with a million other people. Kuna kitu pia imebadilika ambapo before ilikuwa ni experts kama nyinyi na sisi wenye walikuwa na drive media. Juu ya internet sasa kuna kitu imeitwa liberalization of content, ya kwamba mtu yote anaweza amka Kisumu leo, afanye content akikula samaki kubwa na itrend na apate milioni, na wale walikuwa na kuangalia wametoroka, wameenda
Na itrend, by the way. Wewe uko na githeri man alitrend. Na jamaa nimewatu githeri na kupiga kura.
Na kuna Na wanazaliwa kila siku.
Akatrend.
Kweli.
So eyeballs iko so spread in such a big way, and digital is such a disruptor that I think sisi wote tuko in media tuko a bit unsure about what direction it's going to go.
Shaken up.
Digital is still very early, so unapata pia ya kwamba kuna wale early adopters, kuna creators na media practitioners wameanzia kule. So sisi wenye tulianzia in the old way, we almost having to unlearn and learn something new.
Relearn and unlearn.
So ni a bit of a challenge kusema kweli. I'd say that's the biggest challenge right now. But of course kuna wale wataifigure out na kuna wengine lazima tuende kwa wakulima.
Na kama mtu ambaye tayari uko kwenye industry na that's being one of the biggest challenge sasa hivi, unadhani kwamba inafaa kuwa approached kivipi labda so that usibaki nyuma, you maintain the level and the trend pia?
The reality of it is when an industry shifts as much as what has happened kwa industry yetu, kuna wale watazama. There's no question about it.
Na kuna wale pia watabaki kwa sababu ya kuadapt quickly. I mean, kama sasa tulikuwa tunaongea tu vile ya kwamba technology imechange, ya kwamba as we're speaking now, interview
Yeah. It's everywhere
Yeah, it's streaming
iko live everywhere.
sahi.
everywhere.
It's live everywhere sahi.
Yeah.
So unaona hiyo ndio hiyo agility tunaongea about na
Yes.
Yeah.
hiyo kuadapt.
Yeah.
Yeah, but pia I also believe it stabilize. Kwa sababu bado watu wanahitaji habari za kuaminika, bado watu watahitaji content ambayo ni safi na imeproduciwa vizuri.
Yeah.
So I think ita stabilize, but kuna, of course, kuna wale watawachwa nyuma na kuna wale watakuwa part of the new age. But as anything, unajua lazima wale wenye wanapersevere na wale they keep reinventing themselves ndio watabaki.
Yeah.
Sure.
Kuna wakati ushapewa kazi labda ukakataa?
Kuna kazi tukakataa nyingi, especially pande kwa sababu tunafanya a lot of corporate work.
Yeah.
Na mara mingi unajua unaangalia tu unaona, based on budget, headache, tutaifanya.
Yeah.
Ama pia kuna kazi tu, kuna mara mingi I think nyingi zenye tutakataa ni wasanii kutu approach wakitaka kufanya reality show, wakitaka kufanya kipindi, na wengi wao tu nasema hakuna kitu hapo."
Yeah.
Hakuna content.
Hakuna content ama labda ile content tunadhani ni kali na unajua kuna mtu alimake, tuna comedy show tunafanya inaitwa Roast House, na kuna mtu aliroastiana hapo akasema ukiona mtu ako na vlog kwa YouTube ni kumaanisha they thought they should be a reality TV star, but the
Yeah. Yeah.
Yeah.
TV stations didn't allow
Didn't pick
Didn't hire them.
them.
them, yeah.
So unajifanyia mwenyewe.
Yeah.
So kuna wengi wanatu approach, unapata tu ya kwamba labda si yetu.
Yeah.
Yes. Na kwanza umetaja roasting.
Usha yeah.
Bro, mimi nimehudhuria moja and I was like, come on.
What is this?
I was like, eh?
You were shocked, eh?
Mimi nikahivi mwanze kuongea ex wangu. Muongee sijui kuhusu baby mama wangu.
Baby mama.
Bro, hii idea ilitoka wapi kwanza? Roasting.
So sisi tuna pride ya company yetu ni kama tuko very edgy na we like to go where content is.
Yeah.
So ukiangalia globally kuna concept inaitwa roast of celebrities, na ni concept ya kwamba we want to celebrate you by kukutukana.
Yeah.
Yeah.
Ni a very, na ukiangalia kabisa hata kwa marafiki zako wale wanakupenda, kuna ile kuchimbana na inakwanga ni brutal.
Yeah.
Na anakupatia reality.
So ni a show of mapenzi.
Yeah.
Yes.
So Roast House tulianzisha about miaka 3 iliyopita.
Yeah.
Na kila wiki tuna roast celebrity, rather si kila wiki but every episode tuna roast a big celebrity.
Yes.
Tuko na panel ya comedians Tiger Shira, Bashir Halaiki, tuko na George Wawero, Stan Sale, tuko na Emmanuel Kisiangani na I hope nisijasahau mtu yote, Mike One.
Yeah.
Na wanakuja pamoja wameandika jokes za hali ya juu sana.
Bro, hebu tulia. Mimi zile vitu niliona kwa Bensoul zilikuwa jokes bro.
True story.
Ilikuwa personal.
Very personal.
Mzee, jamaa anatajwa baby mama wake.
Na huwa mnamwambia mtu.
But alikuwa pale.
Huwa mnamwambia mtu kabisa
Yes, he was there.
But unajua yule celebrity pia kuna chance ya kuwatukana back.
kwamba
So anarudisha zake.
Wakimaliza atajibu.
lakini do you prep them and tell them, by the way, leo tutakuuliza 1 2 3? Do they tell you like, ah, hiyo it will be too much, tusifike hapo?
Yeah.
Kuna wale wanakuambia usiende hapo, but tunawakumbusha ya kwamba si birthday party.
Oh, usiende.
Ni roast.
It's a roast party.
Ukishakubali umekubali.
Na huwa mna approach, do you have like a list of people you've prepared and you're saying msimu huu tunataka mtu fulani, ama mnaangalia nani ana trend katika ule msimu?
Tunaangalia nani ana excel kwa industry yake. Kumbuka ya kwamba roast pia is a way of really really celebrating mtu ambaye anafanya kazi
Okay.
Yeah.
na ame excel kwa industry yake.
Yes.
Kama hujafanya chochote tutakuita, tuna haja kukuambia maneno.
Yeah.
So who we select on the roast is actually someone we want to celebrate. Na ukiangalia kipindi pale, hata wale comedians wakiendelea, kuna a very big part ya celebration. Wanaongea kuhusu nini na work right, wanaongea kuhusu wanakupea flowers zako.
Yeah.
Alafu pia of course sasa wanachimba chimba na inachekesha, na mwenye anachimbwa pia anapata chance ya kurudisha.
Wanakuchimba kabisa. Mchongwano.
Yes,
Yeah.
Ah, interesting.
akimalizia.
So the next roast, nani mnamroast jamani?
Wow.
Tumefanya roast ya Bensoul na tumefanya roast ya Kamene Goro, na zote mbili ziko zina stream kwa website inaitwa Stream Mara. Hiyo ni stream kama stream alafu Masai Mara, streammara.com.
Aha.
Yeah.
Aha.
But pia mwezi tarehe 1 ya mwezi ujao ambayo ni next week Wednesday, tunafanya roast ya Bolo Bespoke na bibi yake Mwenia. Unajua fundi ni mmoja.
Eish. Hii itaweza
Fundi mmoja Afrika.
Hii sasa ndio
sana.
Tuko very excited for you.
Itakuwa moto.
hii ndio itabamba.
Hii tuma tickets. We are coming. Na Is there a dressing code?
Tunatuma
Because unajua this is a powerhouse. Hawa ni watu wa fashion bana.
Unajua wale ni fundi, so lazima wavae
Oh yes.
Lazima
suti.
Yeah.
uvae kitu.
Yes, so dress code ni suti.
So umesema the next one ni Bolo Bespoke na mke wake Mweni.
Bolo Bespoke na mke wake Mweni, tarehe 1 ya mwezi ujao, hiyo ambayo ni next Wednesday, 7 p.m.
Ehe.
pale Red Room.
Eish.
Na Eugene, mtu atauliza, kwa mfano mtu ambaye anakuwa roasted, labda atakuwa anajiuliza by the end, after that episode, yeye atakuwa amefaidi nini?
Yeah.
What do they gain?
Atakuwa, sorry?
What do they gain?
Mwenye ameroastiwa.
Yeah.
So pale kitu ya kwanza ni una get ku milk, ku push product yako. So ukiangalia kama hiyo marketing yote ya wale wanaroastiwa pale,
Yeah. Yes.
Yeah.
anaongea about brand yake.
Yeah.
Alafu kuna watu 800 wamekaa kwa room moja, wamekuja pale kuona, au ni mafans wako.
Na kuangalia tu.
Yeah.
Yeah.
Na ukiangalia kwa kweli hata tunapokutukana wanachia ukicelebrate.
Yeah, sure.
Wanacheka.
So it's a way to connect with your fans.
Yeah.
Yeah, true.
It's a way to push your brand. It's a way to market whatever it is that you do.
Yes.
Iko na benefits nyingi. Na of course kwa wenye wanaoangalia ni entertainment.
Yeah, absolutely.
Sure.
Wow.
Amazing.
Tuko na Eugene Mbugua ambaye ni filmmaker ndani ya studio. Kazi ambayo amefanya ni nyingi, CV yake ni kubwa na kuna nyingi ambazo zinakuja.
Sana tu.
Filmmaker ambaye amefanya kazi ya kukubalika.
Oh yes.
Unajua ni wanawake wangapi walikuwa wanaangalia ile perfect wedding?
Our perfect wedding.
Ah, perfect wedding.
Perfect wedding, yeah.
Wanasema jamani, I love that gown.
Yeah.
Hey, hata bwanangu ile siku naolewa.
Yeah. Kwanza kuna wanaume bana, kuna wanaume wengi mazee uliwaweka pressure mazee.
Pressure.
Tumewakosea.
Kuna wanaume wameoa by force kwa sababu hiyo kipindi.
Yeah. Sasa unaambia baby, mimi kama kile.
Ikifika saa ilikuwa ni saa ngapi? What time was it airing?
So sasa yeah, imerudi, I think iko Saturday 7 p.m.
Sasa ikifika hizo masaa unaomba usiguse, hebu let's watch.
Alafu ambia baby, angalia. What that baby?
Unaona hiyo dress? Unaona hiyo suit?
Yeah.
Unaona hata vile wamevaa outfit? Oh my goodness. Hiyo idea, kabla tumalizie mazungumzo yetu, hiyo idea ilitoka wapi?
So Our Perfect Wedding ni moja zile niliwaambia kwamba ni format ya mtu mwingine alafu wanatupa tufanye.
Oh yeah. Oh, wanakupatia kazi.
Yes.
So it's a very successful format ambayo ime succeed South Africa, Nigeria.
Yeah.
Lakini yetu ni one of the longest running ones.
It is.
Tuko season 18 sasa tunafunga as we speak.
Imagine.
Inarudi next week.
Yeah.
Kwa vipindi za mapenzi tumefanya fanya, so tulikuwa na Our Perfect Wedding, tukafanya ingine kwa sababu we've been doing it for so long, tukatengeneza mpya sasa pande yetu inaitwa Our Fifth Anniversary.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah.
So ambayo ni documentary ya wale wameoana wakapatana.
You follow up. So naona ndoa ibambi mafala. Inabamba kila msee.
Na juzi juzi tulikuwa na kipindi mpya ambayo imeshika sana pia, inaitwa Love Beyond 40. So ni wale wajapata
Eish.
Wow.
mapenzi kwa 40,
I think niliona mahali mtu akipost hivyo ya.
Wanapatana wakiwa 40s, eh?
imeshika sana TikTok.
Eugene, tulikuuliza about changamoto na ukazungumzia, lakini pia kuna mtu ambaye anakusikiza sasa hivi na yuko kwenye industry na anajiuliza kwamba okay, siri ya kufaulu ni gani?
Yeah.
Let's forget about the challenges. Siri ile ya kufaulu ni gani? What the secret?
I think industry yetu sasa, especially singers, tuliposema it's become democratized.
Yeah.
Sasa mwenye anataka kuingia sasa na hajaingia bado, lazima akuwe very aanze digital first.
Yeah. Yeah.
AI unajua imeingia, so sasa
Sure.
Kabisa.
sisi hata nikiangalia penye ni kama imetupita.
Yeah.
Yeah.
So kama mwenye anaweza ingia na hiyo knowledge. Kumbuka sisi tulipoanza wazazi wetu walikuwa waelewi email ni nini.
Yeah.
Kabisa.
Yes.
Sasa sisi ndio tumekuwa hao.
Yeah.
So mwenye anaingia sasa kama atumii AI, atumii digital, so naweza ambia mtu yote mwenye anataka kuingia sasa hivyo, hiyo ndio advantage yake.
ChatGPT.
Yeah.
Alafu of course tu pia ni ile kujitolea, hakuna njia ingine, na kuweka bidii, nothing comes easy.
Yeah.
Alafu pia start where you are today with what you have.
Yeah. Yeah. All right.
Labda tukimalizia, unaweza kutukumbusha kwa mara nyingine ni nini ambacho shabiki wako mpya, maana I'm sure leo kuna watu ambao wanakushabikia wamekujua kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Now they will follow you, wataenda IG watafute Eugene Mbugua ni nani so that they can check you out.
Yeah.
Unaweza kumwambia nini shabiki yako? What's next?
So sisi kama Eugene na DNR Studios tutaendelea kukupa vipindi zinavyopendeza on all platforms, na I think ambayo tunataka sana sana kurudia tena ni kipindi tunacho cha Roast House ambayo ni wiki ijayo on Wednesday, inaitwa Roast of Bolo Bespoke na Mweni bibi yake, pale Red Room, kuanzia saa 1 jioni, na unaweza pata tickets zako madfun.com, na itakuwa kipindi ya kushika sana.
Very nice.
Oh yes.
Eugene Mbugua ndani ya studio za Radio Maisha.
Oh yeah.
Thank you so much, Eugene, kwa kutembelea studio zetu. I am sure kuna msee ako campus sahii amesikia akasema, oh, ni yule msee wa Young Rich. Eh? Ni